Sasa kwa lugha ya kuazima katika kitabu cha Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce na Ellen G. White anasema grounds for divorce, sababu za talaka. Grounds for divorce. Adultery is the only reason for divorce. Uzinzi ndiyo sababu pekee tu ya talaka. Uzinzi. Narudia. Uzinzi ndiyo sababu tu pekee ya talaka. No more. A woman may be legally divorced from her husband by the laws of the land and yet not divorced in the sight of God and according to the higher law. Unaweza, mwanamke anaweza kuwa ametalakiwa na mumewe kwa sheria za nchi, lakini mbele za Mungu bado ni mke wa huyo jamaa, maana hajazini. Kwa hiyo wote ambao mmeacha wake zenu na wake zenu hawajazini, hawajafanya nini, mmewaacha, mmeoa wengine hapa, hao sio wake wenu, hao ni mahawala wenu. Na nakwambia ukidondoka sasa hivi, ukadondoka tu na huyo hawala, pio box jehanamu. Ndio bado wanafunzi wasema kwamba kama mambo ya mtu na mke yako namna haifai kuoa. Na ndio bwana anasema vijana, tulieni. Kama maji kwenye mtungi, tulia. Acha kuoa, acha kuolewa. Fanya shughuli zako. Mbinguni utaenda tu. Kwa sababu mbinguni wanakwenda vijana, wanakwenda wazee. Narudia. Wote wengine wako online kule, maana mmezoea tu kwamba ndoa kitu kizuri, kinapendeza, kinavutia, si namna gani. We! Huko uliko na kuambia hivi, wewe ni candidate wa jehanamu. Ni mteja mtarajiwa wa jehanamu. Kwa sababu ya ndoa hiyo ulionayo hiyo hapo. Sababu pekee ya mtu kutoa talaka kwa mwenzake ni uzinzi, period. Naambiwa